Nipo kitana machizi, tumekaa mara na bangi kwa wingi tunavuta. Vibe likija wanangu tunapatia, tufagilie mapenzi tunabisha. Kwanza maisha yashatupagawa kinoma noma ya tuna.
Vao. Leo.
Umenitoa chumbani tumekuja kukaa hapa. Shida nini wife?
Usisikize maneno ya watu yoyote.
Ndio.
Mara wanasema oh, bibi sijui ana ukimwi, sijui bibi atamfanya nini.
Ndio.
Yote ni miongo, mpenzi wangu. Maneno yote usisikilize.
Sawa, mimi nimekuelewa kama wife. Hilo mimi tuko pamoja. Nitakuwa nakusikiza wewe, sitomsikiza mtu mwingine zaidi ya wewe. Wewe kama wewe ndio mke wangu. Mimi nakusikiza wewe, sitomsikiza mtu mwingine, nimekuelewa katika hilo.
Nimeshindwa, nimeogopa. Kwa sababu maneno mengi vijana wa hapa wote wananichukia mimi. Alafu asija kwa kandia ndugu yangu.
Wapo wasiopenda maendeleo yako. Sio mimi ninapokujaga hapo nakuacha kama miela nini, wengine hawapendi vitu kama hivyo. Wewe usiwasikilize. Mimi utakacho kisikia wewe nifahamishe, mimi nitakifanyia kazi. Katika hilo tuko pamoja. Sawa? Wewe usijali wala nini.
Sawa.
Wewe mzee wewe, sina hata usiniangalie wewe bibi, wewe bibi. Rudi hapa. Wewe bibi, wewe. Niangalie usoni, wewe bibi. Kaa hapa kwanza. Kaa hapa. Kaa hapa, hapa. Na wewe. Wewe sharobaro wewe. Wewe. Niangalie usoni bibi. Wewe bibi, hujui ulichokifanya?
Sasa wewe
Tena usiongee na mimi, usiongee na mimi.
Usiache upumbavu.
Ah, sogea hapa, mimi nikiongea na kakako sogea.
Pumbavu.
Wewe.
We.
Usiniangalie usoni, hujui ulichokifanya? Wewe umetumwa huko kwenu mje kuua vijana wa watu.
Ehe.
Eh? Mmetumwa mje kutua.
Sasa unasemaje? Kwani kuna mtu kakutuma?
Wewe.
Kuna mtu kakuagiza?
Wewe, wewe.
Nyege zako mwenyewe.
Alafu wewe bibi wewe.
Nyege zako mwenyewe ulinitoa.
Hebu niachie. Na wewe unataka nini?
Shida nini? Wewe bwana mwenzangu.
Unataka nini?
Ai, ngoja ngoja. Wewe
Wewe.
We!
Wewe mzee.
ngoja.
Wewe mzee.
Ngoja ngoja.
Takupiga magumi.
Wewe mzee.
Ngoja ngoja ngoja.
Takupiga magumi.
Ola wewe si atufagilii wewe mzee.
Ngoja ngoja. Wewe mwana mwenzangu, tukae chini tuongee.
We!
Shida nini kwani? Sasa
Ola wewe uchuro umemtoa wapi?
mimi wife wangu.
Uchuro umemtoa wapi huyu?
Sura wangu nazingatia wewe.
She.
Wife wako na wife huyu? Mbona sioni pete ya mahali hapa?
Unataka kunichezea?
Shida nini kwani?
Huyu mzee wako, huyu mzee wako amekuja kutupa magonjwa.
Unataka kunichezea? Unataka kunichezea? Unataka kunichezea? Pumbavu.
Okay. Brandy. We. Haikunimi hapa LOC Brandy. Yeah. Nikiwa na Mr. Ansi. Nipo kitana machizi tumekaa mara na bangi kwa wingi tunavuta.
Bana, kijana nimekuita hapa kama mwana mwenzangu tuongee. Naona mkuja pale mizozo nini, sijajua shida nini. Kama nimekuita pembeni tuongee. Shida nini ndugu yangu?
Ngoja kwanza unaniita unaniuliza mimi kama nani? Wewe nani wake kwanza yule mama?
Yule mimi ni mtu wangu.
Yaani mtu wako kivipi? Mimi nieleweshe ni mama azidi kunichanga mtu wako kivipi?
Yaani mimi ndo namstandia wewe ujue. Mazingira ya kula kila kitu nimesimamia mimi kama wife.
Aha, kwa hiyo hesabu yako na viboda boda vyako vyote ndio unapeleka pale, si ndio? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe hizo hesabu zako zote mmeliwa, si unanielewa?
Kivipi yani?
Kivipi?
Yeah.
Unaona muona wewe bibi yako si mama yako si mtu wako mwenyewe unajitia. Wewe huyo mama hapo yani kashaniharibia future yangu yote ya maisha hapa nilipo.
Ndio.
Huyo mama hapa mimi nimekuja hapa kambi kupambania maisha yangu, kutafuta sanaa yangu, maisha yangu ya kesho. Nimekuja hapa na ndubuni na elfu 20 vyake, sijui kijana mzuri, sijui nakupenda, sijui nini. Kumbe huyo mama alikuwa ana nia ya kuniua hapa nilipo napokuambia kashaniua.
Kakuwa.
Yule mama kiujumla ni muasirika, ni kashaungua yule. Sijui unanielewa?
Masirika kivipi umejuaje?
Alafu koja kwanza wewe si ndio boda boda, sijui anasikia anasema boda boda. Wewe ndio boda boda mwenyewe.
Ya, ndo mimi.
Kwa hiyo hizo hesabu zako wewe ndo zimetuponza sisi. Maana mlikuwa mkipeana elfu 20 vyenu huko, anakuja anatuvimbia sisi, sijui tunakupenda kijana, sijui nini. Unaona hesabu yako mimi imeniponza mimi, huyu mama kashaniua. Kwanza pale ungeniacha nilikuwa nataka nimmalize, yani ungeniacha nimtumbue tumbue nini nimtumbue tumbue, nilizike ninavyotaka na mimi na yeye haijaisha.
Yaani hapo umekuwa kwa kivipi nataka kuwa.
Kaniua kivipi ni muasirika yule mama, sichonaelewa vipi dingi na wewe unataka nikuvurugie saa hizi?
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Mwasirika.
Umewasirika yule mama yako, yani pale ninapokuambia kashasirika, wewe mwenyewe hapo ulipo umeshaiva nayo kama mahindi, umeshaungua mazima. Sijui unanielewa, kwa hiyo utaelewa. Utaendelea kuishi na bibi mkubwa wako au mtachukuana muende mkajiuze wote mkamalizie na hii dunia iliyobaki. Maana sikashaamua kutumaliza. Alafu nimemaliza, sio unaniuliza masuala ya kijinga hapa mshanichanganya. Sijui unanielewa?
Sawa, nenda mimi.
Usinichanganye babu, nitaenda kutia na pikipiki yako moto kale.
Kweli kunguru afugiki. Sasa kama toka nimeumia itakuwaje? Sababu huyu nyumbani waifu hajui chochote. Alafu na mimi nimetulia sana. Inakuwaje? Itakuwa waifu naye itakuwa nao au ngoja mimi nitamtafuta huyu niongee naye vizuri sababu mimi na nyumba zangu mbili. Anyway, mkubwa Mungu.
Kitana machizi tumekaa mara na bangi kwa wingi tunavuta. Vibe likija wanangu tuwapatia, tufagilie mapenzi tunabisha. Kwanza maisha yashatupagawa, kinoma noma ya tunapagawa, tunatafuta pesa yani tunayakosa, mapenzi nayo tunayatupa. Mtoto wa uswahilini.
Maana kama wasanii wa Big Boss wote wasanii wake ni wale wale.
Halo. Vipi kaka? Nipo kambini bado.
Wewe sio rafiki wa ni wewe rafiki mdananda tu rafiki yangu ndugu yangu. Yaani mwanangu nimekaa pale na bibi mkubwa mwanangu kuna dogo kaja akanisha mizozo. Unajua mwisho wa siku dogo kamchukua nikamvuta chemba. Ndo akanipangilia. Bana wewe kama ni mtu wako ushaumia kivipi? Akanipangilia mimi kona sielewi. Au vipi? Ni maamuzi ulichukua mimi kwenda hospitali uje kwenda kucheki afya. Baada ya hapo mwanangu majibu haya hapa mwanangu, si unaona?
Sikia. Kilichokuta wewe ndo kimenikuta mimi.
Kivipi?
Pia na mimi nimekufa kama ulivyokufa wewe.
Kivipi yani?
Ninachokwambia kwamba nimeathirika na leo niwe ni yule bibi.
Wewe umepiga pale?
Shakufa mimi atibu.
Oh. Sasa itakuwaje sasa? Unafanyaje?
Sikiza ngwambie, mimi ninachokifanya sasa hivi ni kuchukua mizigo yangu niondoke, sina tena muda wa kupoteza tu. Na pia samahani sana.
Hamna shida, hamna shida. Ishatokea ndugu yangu. Dako.
Nipo kitana machizi tumekaa mara na bangi kwa wingi tunavuta. Vibe likija wanangu tuwapatia, tufagilie mapenzi tunabisha. Kwanza maisha yashatupagawa, kinoma noma ya tunapagawa, tunatafuta pesa yani tunayakosa, mapenzi nayo tunayatupa. Mtoto wa uswahilini, mtoto la
Jamani, kuna taarifa hapa nimeipata kutoka kwa meneja. Mimi kama chawa wake amenipigia simu. Amesema kambi tutaifunga kwa muda, yeye ampata dharura. Kwa hiyo kama kuna ambaye amemkosea mwenzake amsamehe, tuombane misamaha, tuyamalize yote ili tutakavyorudi siku nyingine mama atupokee kwa amani kabisa.
Subiri kwanza hapo hapo. Mama gani?
Huyu
Yule kizabina Zabina yule ambaye kaua watoto wa watu.
hautakiwi kusema hivyo kwa sababu hapa tunatafuta amani,
Hebu ngoja kwanza. Alafu na wewe kama umetumwa utuambie. Wewe unataka tumuombe msamaha huyu mama mshirikina huyu ameshatuunguza hapo. Unajua amenipa nini? Unajua amenifanyia nini huyu?
sio uchawi. Hatuzungumzii uchawi, tunahitaji tuyamalize yale yote kama mlikoseana.
Ila mkeo huyu
Sio mke wangu.
babu, kama una pa kukaa mwambie akakupe chumba uendelee kukaa. Usiacha kutuchanganya. Suluhu suluhu amani, kwambia tunataka amani sisi. Hatujaja kutafuta hela hapa. Sijui unatuelewa? Alafu usituchanganye babu. Sawa? Tena utuache. Kama unataka kukaa, endelea kukaa naye huyu hapo. Tumekuachia mke umuoe.
Mimi nadhani huyu hayuko sawa. Mjomba, unasemaje?
Sio kama hayuko sawa.
Hayuko sawa babu yako, mbwa.
Unajua vipo vingi vya kujifunza, sawa? Mimi mwenyewe pia ni mmoja katika hivi vitu, mimi pia ni mhanga. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo ukitumia hasira ndugu yangu unapotea.
Wewe ungekuwa unajua ungekuwa na mbingu yako. Wewe unajifunza nini hapa?
Vipi kujifunza? Wewe kuja kufanyaje? Wewe si ulikuja kuigiza hapo.
Yaani mtu amekuharibia maisha yako afu tena unaangalia hivyo, una akili kweli wewe?
Sasa utafanyaje? Lishatokea sasa utafanyaje?
Utafanyaje?
Eh.
Endelea kukaa sasa.
Sio kukaa sasa, sikia nikwambie kitu. Wewe uko nakwenda huko. Fanya mazoezi, kula vizuri, zingatia mwili wako. Ukizingatia hayo utaishi kwa matumaini.
Na wewe ukiwemo.
Nisikie mimi. Mimi sijakataa, mimi sawa, mimi nimo, utafanyaje? Mimi nakula vizuri, nafanya mazoezi, napumzisha mwili wangu. Sawa.
Haya, bakini na mke wenu huyo.
Sawa, mimi nimetoka, nimekuja kwa ajili ya ningekuja kwa ajili ya kuigiza, ningetulia. Isingenikuta haya. Ni mimi mwenyewe kielele changu kusema wewe nikimwona mwanamke nikiona siulize umeshatokea nitafanyaje sasa? Ni nyonge.
Alafu sikilizeni. Nyie wawili hapa sawa, mmepata matatizo lakini mnaonekana ni watulivu sana. Na yule bibi tusimlaumu sana kwa sababu hata yeye akuzaliwa nao huo ugonjwa, aliambukizwa na mtu na yeye akasamehe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana kwa nyie mliyebaki mumsamehe yule bibi.
Shida sio kumsamehe. Kwanza si hapa tumetulia kwa sababu tumeheshimu kikao. Kwanza ana bahati sana. Kama asingekuwa kina Madoo mimi ningempelekea vibao huyu.
Ah, wewe acha tu. Wewe sio kitu kidogo hiki. Unajua hapa tusharibia maisha, ngine tuna ndoto nyingi. Wewe hujui tu kinachoendelea.
Sawa,
Haijakukuta wewe kaka.
lakini wanasema maradhi sio mwisho wa malengo.
Ah, bro.
Ukiweza kujitunza ndoto zako zitatimia tu, au unasemaje kaka?
Ni kweli unachongea. Kuna maisha baada ya maradhi. Kwa tumeshakufa lakini no way out. Next time tusifanye tena makosa. Kama ikitokea tukirudi tena hapa kambini. Hivyo tu.
Sawa.
Mi naona niombe tu msamaha jamani, yalopita amepita, tugange ajayo. Na mimi sikuzania kama nitafanya haya, ila natoa onyo kwa vijana, kama mnakuja kushuti, unafuata kushuti, lakini nyinyi wenyewe sio mwenye makosa, mimi tu, hadi nyinyi. Wewe umekuja kwenye kazi nyingine, halafu tena unafanya kazi nyingine. Sasa hilo mimi iwe, lakini naomba msamaha. Kwanza nimetembea na watoto wadogo, sio saizi yangu, unaona. Naomba msamaha, mnisamehe sana wajukuu zangu. Kitu kimeshatokea, kimetokea.
Nadhani
Mtu kifuata kazi moja, lakini usifuate huku na huku.
Unaona?
Kama unakuja kushuti, ushuti, lakini yeye mnakuja na mambo mawili ya wanawake.
Unaona? Afu bibi, subiri subiri. Unaona nilichokuwa nakwambia? Yaani baada tuombe msamaha narudia yale kwamba sisi ni makosa yetu. Tarudishia maisha tena. Ah, mimi naacha bibi wenu bwana. Baba. Endeleeni na bibi wenu.
Basi nyie mliobaki naomba msamaha.
Poa, ngoja mimi niwahi magari bwana. Tutaonana tena next time.
Iwe wacha waondoke, mliobaki mmebaki.
Kazi kweli kweli.
mimi nimekusikia bibi. Mimi binafsi nimekusamehe tena kwa moyo mmoja kabisa. Labda tuwasikilize hao wenzetu, lakini mimi nimeshasamehe.
Asante kama umenisamehe.
Tutaufanyia. Asante sana mama mwenye nyumba kwa kuambukiza vijana virusi vya ukimwi. Kwa heri.
Sikuwatuma wenyewe. Najutia moyo wangu. Nimeumbuka tena, nimeumbuka vibaya. Sasa kila mmoja akashajua kama mimi ni mwasilika. La, tena wanisamehe, yani samehewe na Mungu na wenyewe wanisamehe. Najuta, najuta hata kuzaliwa. Tafanya mbinu gani? Ukishapata ukimwi umepata ukimwi. Sasa watoto wa watu wote wale, watoto 7, haya na wengine hao waliokuja 8, haya wote 8 wale. Jamani, Mungu anisamehe, na naomba radhi kwa vijana na naomba radhi kwa Mwenyezi Mungu. Da. Huu. Taishi vipi mimi? Nitaishi kweli kwa matumaini? Nitaishi kweli kwa kusema nitaishi duniani? Sasa nitafanyaje? Paka Tanzania nzima wanayo ripoti yangu. La, ningekuwa najua watoto, ningekuwa nimewakatalia, lakini sio. Sisi wanawake wamenitaka wenyewe na mimi nimekubali. Sasa najuta, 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 sina hata la kusema. Tafanyaje?
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Biola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Nipo kitana machizi tumekaa mara na bangi kwa wingi tunavuta. Vibe likija wanangu tuwapatia, tufagilie mapenzi tunabisha. Kwanza maisha yashatupagawa, kinoma noma ya tunapagawa, tunatafuta pesa yani tunayakosa mapenzi na.